Inasema ule mstari wa tatu, tasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Inasema ya kwamba kwa kufunuliwa nalijulishwa siri hiyo, kama nilivyotangulia kuandika kwa maneno machache. Kwa hayo myasomapo mtaweza kuutambua ufahamu wangu katika siri yake Kristo. Tano, siri hiyo hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine, kama walivyofundishwa, kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani katika Roho. Nitaomba. Bwana Mungu wetu ambaye tumesimama mbele yako jioni hii, hakika ya kwamba tumesogea kama leo siku ya Jumatano ni siku ambayo watoto wako wakwenda kujifunza, maana leo ndiyo siku ya Bible study. Kwa jina la Yesu Mungu ukasimame sasa, ili hakika neno lako likawe neema ndani yetu, likaweze kutufunulia yale ambayo yaliyofichwa. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, na tuseme wote amen.
Amen.
Sasa tukae tujifunze. Nakumbuka kuna neno ambalo linasema ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea. Nakumbuka eh?
Ndiyo. Amina.
Ambayo Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo Yesu aliye sura yake Mungu. Ndivyo ilivyo kweli kwamba hapa panatufundisha kwamba siri hiyo ni Kristo. Sasa Kristo katika wengi wamefichwa katika Kristo, hawajamjua, hawajamfahamu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Maana Mungu aliyesema, Mungu aliyekuwa anasema huko zamani na watu walikuwa wakisikia habari zake kwa vinywa vya manabii, na hata hao manabii wenyewe walitamani kumuona, lakini hawakumuona. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini hapa panatufundisha kwamba ni mitume wa Yesu ndio waliofunuliwa hiyo siri, na ndiyo maana ili mtu apate kuijua hiyo siri ni lazima awe chini ya mitume wa Yesu.
Amina.
Na ndiyo maana leo tuna makusanyiko mengi ya watu yanayoitwa kanisa, makundi ya watu wanaokusanyika, maana kanisa ni kusanyiko, kusanyiko la watu, kusanyiko la walioamini. Sasa kuna ambao wanaweza kuwa wanakusanyika kama wakusanyikavyo siku zote, lakini wanaweza kukusanyika kwenye hilo kusanyiko hilo, hiyo siri ya Mungu ikawa imefanyaje? Imefichwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Maana Mungu anaabudiwa katika kumjua. Mungu haabudiwi katika kumsikia. Israeli na sisi ni tofauti. Waisraeli walimwabudu katika kumsikia, lakini kanisa linamwabudu katika kumjua. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ndio maana hapa anasema tano, siri hiyo hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu. Mitume wa nani? Wa Yesu. Amen.
Amina.
Kwa hiyo Yesu ndiye aliwafunulia mitume wake kwamba yeye ni nani. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na ukumbuke mitume ni watu waliochaguliwa na Yesu mwenyewe, na ni watu ambao akawapa kipawa chake, akawapa roho wake ndani yao, ili sisi ndio tufundishwe na hao mitume, wale mitume wa Yesu. Sasa mtu ambaye hana injili ya mitume wa Yesu, mtu ambaye hana mafundisho ya mitume wa Yesu, mtu ambaye hana imani ya mitume wa Yesu, mtu ambaye hana Mungu wa mitume wa Yesu, huyu anajilisha upepo. Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ndio maana hapa anakuambia kwamba mstari wa 6, mstari wa 5 ule ule kipengele kinasema kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani hizi katika Roho, ya kwamba mataifa ni warisi pamoja nasi. Unaona, ni warisi pamoja nasi wa urithi mmoja. Yaani ni kwamba hivi mataifa ni sisi, ni watu walio nje ya Israeli. Amen.
Amina.
Sasa mitume wa Yesu pamoja na wa mataifa, na ukumbuke kwamba mitume wa Yesu wote walikuwa ni Wayahudi, yaani ni Waisraeli. Na Waisraeli sifa yao mojawapo kubwa ni watu ambao walifunuliwa wa kumjua Mungu mmoja. Waisraeli walikuwa hawana miungu, yani masanamu au miti na mawe. Ndio maana walipokuwa wakienda kuchanganyika na wa mataifa waliokuwa wanaabudu miti na mawe, yale masanamu, Mungu alikuwa anaghadhibika juu yao. Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo ni kwamba mitume na sisi mataifa. Kwa nini sisi mataifa? Kwa sababu sisi mataifa, kumbuke ni kwamba ni watu ambao tuliokuwa tumetengwa, ni watu ambao tuliokuwa tumefichwa mambo ya Mungu, ni watu ambao tuliokuwa tunapapasa papasa kama kipofu. Yaani unapoona kwamba watu wanaweka masanamu manini, yani kule ni kupapasa, yani ni kama kipofu anajitahidi kutaka kufanyaje? Kuona, lakini sasa hawezi kwa sababu ile siri kwake imefanywaje? Imefichwa. Ndio maana wakafika labda pengine Mungu ni mwezi, labda pengine Mungu ni jua, labda pengine Mungu ni bahari, labda pengine Mungu ni samaki, labda pengine Mungu ni mlima, si ndio?
Amina.
Kule ilikuwa ni kupapasa kama kipofu akitafuta labda hapa pengine naweza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo sisi ni watu ambao tulikuwa hatuna Mungu, na ndio maana kama mnakumbuka, ndio maana Bwana Yesu alipowachagua wale mitume akawaambia kwamba mkawafanye, enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Unaona hiyo kwamba wale sasa walipokuwa wanatoka na kuwahubiria mataifa sasa ndio wanafumbuliwa. Kama unakumbuka Mtume Paulo alipokuwa Athene na maeneo mengine, akawa amepita akakuta mahali pameandikwa kwa Mungu asiyejulikana, lakini watu wao wanaabudu hapo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yaani kwenye madhabahu yao kama vile hapa paandikwa kwa Mungu asiyejulikana.
Julikana.
Sasa kama ni kwa Mungu asiyejulikana, wanamwabudu asiye Sasa wanamwabuduje?
Julikana.
Kwa hiyo leo ndivyo ilivyo wengi leo kwamba wanaabudu Mungu asiyejulikana, yaani kwao hajajulikana. Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndio maana hawajui siri za Mungu, na ndio maana hawajui kipi kimpendezacho, kipi kimchukizacho. Hawajui tabia ya utakatifu, kwa sababu hiyo siri kwao imefichwa, na imefichwa kwa sababu hawataki kupokea Mafundisho ya mitume wa Yesu. Yaani kwa Kiswahili kizuri, kwa leo kila mmoja anajifanya mtume, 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 nabii, nabii, lakini hawako chini ya mafundisho ya wale mitume wa Yesu. Hawako chini ya imani ya wale mitume wa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hawapo katika Mungu yule aliyekuwa anaabudiwa na mitume wa Yesu. Sababu mitume ndio waliofunuliwa. Ndio waliofunuliwa. Kwa nini? Ndio waliokuwa na Yesu.
Amina.
Na shahidi mzuri ni yule wa kuona Kwa macho, sio wa kusikia.
Kwa macho.
Haleluya.
Amina.
Maneno ya Mungu anasema sisi ndio tuliokula nao, sisi ndio tuliokula naye, sisi ndio tulioketi naye, sisi ndio tulitembea pamoja naye, sisi ndio tulioshuhudia kufa na kufufuka kwake na kupaa kwenda wapi?
Mbinguni.
Naye akatuagiza tuwahubiri.
Amina.
Sasa kuna watu wanasema sisi hatuamini wale mitume, tunamwamini Yesu. Wewe Yesu alikuhubiria lini?
Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa angalia mstari wa 9 unasema hivi mpaka wa 10. Na kuangaza watu wote wajue habari ya madaraka ya siri hiyo. Kuangaza maana yake kuwafunulia, kuwaonyesha. Amen.
Amen.
Na kuangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo ambayo tangu zamani zote ilisitirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini katika Kristo sasa imefunuliwa. Kile kilichokuwa kimejificha sasa kimejifunua. Kile kilichokuwa kionekani, yani kilikuwa kinaongea lakini watu wanasikia nini?
Sauti.
Sauti. Sasa kimefanyaje?
Kimeonekana.
Ehe. Sasa hapa pana ugumu mmoja hivi. Kama mimi hivi ninavyoongea, yani watu wote waje hapa kanisani, watu waje hapa kanisani wakute mchungaji anaongea akiwa afanyaje?
Haonekani.
Haonekani. Unaona hiyo?
Amen.
Kwa watu wote watatafuta huyu anayeongea yuko wapi? Amen.
Amina.
Sasa walikuwa wanakuja lakini hawamuoni, wanasikia tu sauti. Sasa siku akijitokeza katikati yao ambao hao hao waliokuwa wanasogea mbele yake lakini hawamuoni, atakapotokea katikati yao na kusema kwamba mliokuwa mnanitafuta ni mimi, kwani wataweza kusadiki?
Hapana. Hawataamini.
Hawezi. Ndivyo ilivyokuwa ngumu kwa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa sababu hakuna aliyekuwa amemuona Mungu. Hakuna aliyekuwa anamjua. Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakuna. Na ndio maana hata alipokuja, hebu angalia ili uweze kuelewa, nikurudishe nyuma kidogo. Angalia Malaki sura ya 3. Malaki sura ya 3. Kitabu cha Malaki sura ya 3.
Amina.
Malaki sura ya 3 na mstari wa kwanza. Panasema, angalieni, na mtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Yaani hapa kabla huyo Bwana hajaja, amen.
Amina.
Yaani Mungu kabla hajaja kwa wanadamu, anasema angalia, na mtuma mjumbe, na mtuma mjumbe wangu. Angalia, na mtuma mjumbe wangu, Naye ataitengeneza njia mbele yangu. Naye Bwana mnayemtafuta. Unaona hapo?
Amina.
Naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi. Unaona hapo?
Amina.
Mstari ukipenda nasema naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla. Amen.
Amen.
Sasa kabla ya kuja anamtuma nani? Mjumbe atangulie mbele yake akamtengenezee njia, akamsafishie barabara,
Amina.
akamwondolee kila kikwazacho. Hiyo barabara au hiyo njia sio ni njia nyingine, eh? Ni kuwaandaa wanadamu, kuwatengeneza wanadamu kabla ya Bwana akija, kabla ya Bwana kuja, kwamba wakute kwamba watu wale waliotawanyika, walioenda kwenye miungu huko, warudi ili waje kumpokea Bwana wao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Angalia Isaya sura ya 3, sura ya 40. Twende nyuma, Isaya sura ya 40. Isaya sura ya 40. Mstari wa 3. Inasema, sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Yaani watu wale waliokuwa wametawanyika, watu wale waliokuwa wamesambaratika, watu wale waliokuwa wameenda kujitafutia Mungu huko na huko na huko na huko. Sasa hiyo mjumbe kazi yake ni kwamba aende atanguli awakusanye. Amen.
Amina.
Awakusanye hawa watu, awalete katika eneo moja. Hawa watu watoke katika njia za upotovu kule, njia walizojitengenezea wenyewe, warudi katika ile njia ya Bwana.
Amen.
4 inasema kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Hapa hamaanishi bonde kwa maana ya bonde katika ardhi au mlima katika ardhi, kwamba kitu kilichoinuka. Anaongelea wanadamu wale ambao kiwango chao cha imani katika Mungu wao kilifanyaje?
Kilishuka.
Kilishuka. Yaani kuna watu ambao kwamba walioamini, kwa mfano hawa Israeli ni watu waliofundishwa habari ya Mungu, lakini kile kiwango cha kubaki kuwa na Mungu huyo waliokuwa wamefundishwa kikatoka, yaani sasa kikashuka chini, wakaambatana na watu ambao hawakufundishwa kujua mambo ya Mungu, wakashirikiana nao kwenye miungu.
Amina.
Unaona? Alafu kuna watu wale ambao sasa walioinuka, yani kiasi ambacho kwamba hakuna Mungu.
Amen. Amina.
Unaona? Yaani hata umweleze habari ya Mungu, yani yeye kwake moyoni mwake umefanyaje? Mmeinuka. Sasa kazi ya huyo mjumbe sasa, wale walioinuka, unaona, awashushe na wale walioshuka awapandishe.
Amen.
Yaani wawe katikati hapa.
Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana nasema kila bonde litainuliwa, kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipo pararuza patasawazishwa.
Na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Unaona kwamba watu wote wenye mwili watauona utukufu wa nani?
Amina. Kwa Bwana.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa turudi kwenye Yohana sura ya kwanza, Yohana wa Injili. Tumwangalie yule mjumbe. Yohana sura ya Injili. Yohana sura ya kwanza. Injili ya Yohana sura ya kwanza. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa angalia, tuanzie mstari gani? Angalia mstari wa 21. Wakati Yohana sasa Mbatizaji, au kabla ya hapo, ngoja, kabla ya hapo nikuletee mahali pazuri zaidi. Hapa tutapafuata. Tazame Mathayo sura ya 3. Angalia Mathayo sura ya 3. Mstari wa kwanza unasema, siku zile aliondokea, yani alitokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema. Kumbuke Isaya amesema itengenezeni njia, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, sawa?
Amina.
Sasa hapa anasema kwamba siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Unaona anachokisema?
Amina.
3. Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Sawa?
Amina.
Malaki alikuwa amesema kwamba atamtuma mjumbe atakayemtangulia mbele yake aitengeneze njia.
Amina. Amen.
Na Bwana naye mnayemtafuta atalijilia hekalu lake kwa ghafla, si ndio?
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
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 Sasa Yohana 1, sasa turudi kwenye Yohana 1. Yohana 1 mstari wa 21 sasa. Maandiko yanasema mstari wa 21. Wakamuuliza, yaani watu walimuuliza, tuanzie 20. Naye alikiri, yaani yule Yohana Mbatizaji, naye alikiri wala hakukana, alikiri kwamba mimi siye Kristo. 21, wakamuuliza, ni nini basi kama si Kristo? Ni nini unachofanya? Wewe ni nani? Amen.
Amina.
Wakamuuliza, ni nini basi? U Eliya wewe? Akasema, mimi siye. Wewe u nani yule? Wewe u nabii yule? Akajibu, la. Yaani hapana. Basi wakamwambia, u nani? Tuwape majibu wale waliotupeleka, yani waliotutuma. Wanenaje juu ya nafsi yako? 23, akasema, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, inyosheni njia ya Bwana. Unaona sasa? Yaani kwamba wanyoshe njia ya Bwana kwa sababu wao wameacha ile njia, wamejiwekea njia zilizopinda pinda.
Amina.
Amen.
Amen.
Mioyoni mwao hawana ukweli tena, mioyoni mwao hawaeleweki, mioyoni mwao hawana msimamo, mioyoni mwao, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wameacha yale mapito ya Bwana waliokuwa wamefundishwa na manabii kuanzia Ibrahimu, Isaka, Yakobo, Musa na manabii wengine.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anaambia nyosheni mapito.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa mtu ambaye haujui ukweli hawezi kunyosha.
Amina.
Amen. Akasema 22, basi wakamwambia u nani? Tuwape majibu wale waliotupeleka, yaani waliotutuma. Wanenaje juu ya nafsi yako? Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. Nao wale waliotumwa walikuwa wametoka kwa Mafarisayo. 25 Wakamuuliza wakamwambia, mbona basi wabatiza ikiwa wewe si Kristo wala Eliya wala nabii yule? Sasa angalia jibu la yule mjumbe sasa aliyetangulia. Alimtangulia Bwana. Huyo Bwana tutamjua huko mbele.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa akamwambia, kama wewe siye, mbona wewe unabatiza? Haleluya.
Amen.
26 Yohana akawajibu akisema, mimi nabatiza kwa maji, katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi. Unaona hapo? Sasa turudi. Yeye anabatiza kwa maji, lakini anawaambia katikati yenu, yaani kati ya Yohana na wale Wayahudi, hapo katikati amesimama yeye wasiye mjua. Amen.
Amina.
Amen.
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 Sasa huyu aliyesimama katikati huyo ni nani? Ni Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ni Bwana, ni Mungu ndiye anayeshuhudia kwamba Yohana anahubiri na Wayahudi wanamsikiliza, anashuhudia aliyeamini anavyobatizwa.
Amen. Amina. Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa unaona hapa anaposema katikati yenu amesimama msiyemjua ninyi, uone hiyo ni siri ambayo kwao imefanyaje? Imefichwa. Anasema 27, ndiye nianzie nirudie 26. Yohana akawajibu akisema, mimi nabatiza kwa maji, katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi, ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye Malaki ilinena kwamba Bwana atamtuma mjumbe wake atangulie mbele yake amtengenezee njia, si ndio?
Ndiyo.
Amen.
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 Yule mjumbe wa agano anatangulia kumtengenezea Bwana njia, ili Bwana yule ambaye wanayemtafuta atawatokea ghafla. Sasa hapa Yohana anawaambia ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kulegeza gidamu ya kiatu chake. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Haya, mstari wa 29 unasema, siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake. Unaona?
Amina.
Siku ya pili amwona Unaona hapa ametokea ghafla.
Yesu. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. 30 inasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu.
Amina.
Sasa alikuwa kabla, alikuwa Yesu, Yohana anawaambia watu kwamba huyu, yani Yohana anawaambia watu baada ya Yesu kuonekana pale mbele ya watu, anawaambia hivi, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye alikuwa kabla yangu. Sasa ukirudi kimwili, Yesu ametanguliwa na Yohana katika kuzaliwa kimwili.
Amina.
Sawa? Kimwili ndio kule Malaki ilisema anamtuma kwanza mjumbe amtangulie mbele yake, alafu yeye Bwana atakuja ghafla.
Amina.
Amen. Huyu Bwana ni Yesu.
Amen.
Amen.
Amina.
Huyu Bwana nani?
Ni Yesu.
Wakati Yohana anabatiza, Mafarisayo wanamuuliza, mbona basi unabatiza wewe kama wewe si yule?
Amina.
Amen. Mbona wabatiza kama wewe si yule? Anaambia mimi nabatiza kwa maji, lakini katikati yenu amesimama yeye msiyemjua.
Amina.
Sasa anaposema kwamba Yesu yeye alikuwa kabla, sio kabla katika mwili. Alikuwa yeye alikuwepo tangu milele, tangu mwanzo, yaani katika roho yeye ni Bwana, alikuwapo.
Amina.
Amen.
Amen.
Amen. Lakini katika mwili hakuwepo katika mwili, bali katika mwili ametokea ghafla.
Amina.
Amen.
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 Sasa Yohana anawaambia huyu ndiye niliyenena habari zake, yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa kabla yangu. Kwa hiyo kabla ni katika roho.
Amen.
Nyuma ni katika mwili. Amen.
Amina.
Yaani katika mwili alikuja nyuma ya Yohana, lakini katika roho alikuwa kabla.
Amen.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Umeelewa hapo eh?
Ndio.
Sasa hiyo siri sasa ndio iliyokuwa imefichwa. Lakini angalia mstari wa 31 inasema, angalia 31 inasema, wala mimi sikumjua. Yaani hata Yohana mwenyewe hakumjua Yesu. Amen.
Amina.
Hakumjua. Maana Yohana na Yesu hawakuwahi kuonana. Lakini alipokuja sasa Yohana anasema hivi, mimi 31 anasema wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe. Unaona, kusudi adhihirishwe. Kudhihirishwa manake kuonekana, awe wazi, awe dhahiri. Yule aliyekuwa haonekani sasa awe dhahiri, aonekane. Na kuonekana ni pale alipokuja katika mwili. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Lakini kabla ya mwili alikuwepo. Lakini hapa anasema wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Yohana 1, rudi nyuma, Yohana 1 kushoto yako. Inaposema 1 mstari 1, Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Neno, amen.
Amina.
Neno ni wazo, neno ni wazo, ni sauti ya mtu iliyoko
ndani,
ndani, moyoni, rohoni.
Amina.
Amen.
Amina.
Maana Kabla ya mtu kufanya chochote huwa kunaanzia nini?
Ndani.
Ndani. Anawaza ndani, anaongea ndani, anapanga ndani.
Amina.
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 Amen.
Amen.
Ndani, yani kitu kianzii nje. Nje ni matokeo ya wapi? Ya ndani. Hapo mwanzo kulikuwako na neno. Yaani kabla ya vitu vyote havijafanyaje?
Havijatimia.
Havija kuwepo.
Amina.
Mungu na neno lake. Amen.
Amen.
Mungu na nini?
Na
Na neno lake. Mungu na wazo lake. Mungu na kusudi lake. Mungu na mpango wake.
Amina.
Amen.
Amen.
Alikuwa nao tangu mwanzo ndani yake. Ndio maana anasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ni kama vile mtu na neno lake si watu wawili. Ni kama mtu na wazo lake sio watu wawili. Amen.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, si wawili wala si watatu. Kumbuke kuwa Mungu ni roho.
Amina.
Kwa hiyo ndani yake alikuwa na wazo, ndani yake alikuwa ananena, ndani yake alikuwa anaongea kama mtu aongeavyo peke yake moyoni mwake.
Amina.
Kwa jamani, hakuna mtu anaongea moyoni, Eh?
Tupo. Tupo, tupo.
Sio tupo, wapo, yaani kila mtu huwa anaongea moyoni.
Amina.
Amina.
Anaongea na nani?
Mwenyewe.
Anaongea na nani? Anapanga mipango na nani?
Na nafsi yangu.
Na nafsi yake mwenyewe. Mtu ni roho, anayo nafsi, anakaa kwenye mwili.
Amina.
Kwa hiyo roho na mwili vinafanya nini? Ndani vinazungumza, wakati mtu mwingine afanyaje? Hajui. Anasema naye neno alikuwa Mungu, na vitu vyote vilifanyika kwa huyo. Yaani kabla ya vitu vyote kufanyika, kabla ya kitu chochote kufanyika, mtu yeyote yule, kabla huwa anaanza ndani, anaanza kuongea ndani, anaanza kupanga ndani, anaanza kufikiri ndani mwenyewe. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ndio maana mtu akijenga nyumba ikionekana, inasema hii nyumba ya Sia, si ndio?
Amina.
Eh?
Amina.
Amina.
Lakini ukumbuke hiyo nyumba inapokuja kujengwa, watu wanaona matokeo, lakini wewe ulitembea na nyumba huenda hata miaka 5, huenda hata miaka 10 ndani huku unawaza nyumba yangu nitakayojenga itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi.
Amina.
Mke atakayemwoa mimi atakuwa hivi. Yaani ndani hakuna mtu anayejua.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi ningependa gari nitakayonunua itakuwa hivi. Yaani ndani huku linapanga. Hapo hata hela haipo.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo lile wazo lile neno ulikuwa unaongea nalo moyoni, anatembea nalo. Amen. Alafu baadaye lile neno lile la ndani sasa linakuja katika fikra. Unaona? Linakuja katika fikra, linaweka mpango. Alafu ule mpango sasa ukishakamilisha sasa ndio inakuja nini? Utekelezaji. Ndio kwenye mwili tunaona.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Na wakati mwingine si watu wanasema, msione mimi ninalofanya, nilianza nalo miaka 20, nilikuwa natembea nalo tu.
Amina.
Anasema naye neno akafanyika mwili.
Mwili.
Unaona sasa? Sasa neno la Mungu. Eh?
Amina.
Neno na Mungu.
La Mungu.
Neno la Mungu na Mungu ni wangapi hapo? Neno la Mungu na Mungu ni wawili?
Hapana.
Eh?
Mmoja. Neno la Mungu.
Eh? Neno la Mungu na Mungu mwenyewe ni wawili?
Hapana.
Eh?
Ni mmoja.
Ni
Hapana. Mmoja.
Mmoja.
Mtu mmoja na wazo lake. Kwa hiyo lile wazo bado ni mtu huyo huyo. Lile neno bado ni mtu huyo huyo.
Huyo. Amina.
Sasa hapo yupo katika roho. Sasa anadhihirika sasa neno afanyike nini? Mwili. Sasa ndio watu wakaona mwili. Amen.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ndio maana kule Yohana aliwaambia, mimi nawabatiza kwa maji, lakini katikati yenu amesimama yeye msiyemjua, ambaye amekuwa mbele yangu. Amen.
Amen.
Lakini Yohana hiyo hiyo 1:12. Yohana hiyo moja, Yohana 1:9 inasemaje? Yohana 1:9 inasema kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. 10 inasema alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Unaona hapo? Ni nani huyo? Ni Yesu.
Amina.
Yesu ndiyo nuru.
Amina.
Yesu ndiye neno.
Amina.
Ndio yule aliyeumba vitu vitu vyote.
Vyote.
Pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na huo uzima ukawa nuru ya watu.
Amen.
Sasa watu wakawaona, unaona sasa siri hapo au fumbo hapo, kwa sababu amekuja katika mwili.
Mwili.
Na katika mwili ukumbuke kwamba kuna sura. Ili mtu afahamike lazima aonekane. Sasa katika mwili hakuwahi kumwona, ndio maana kule Malaki anasema analijia hekalu lake ghafla.
Amina.
Kwa ghafla ameona mtu huyo.
Amina. Amina.
Unaona hiyo?
Amina.
Mtu huyo. Lakini hawamjui. Kumbe ndio Bwana mwenyewe amewajilia watu wake.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amina.
Kwamba maandiko yanasema 10, alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako. Kwa hiyo ulimwengu ulitokana na yeye.
Amina.
Ulimwengu ulitokana na yeye Yesu. Alafu yeye ndio aliyesababisha ulimwengu uwepo, naye akaja katika ulimwengu. Lakini ulimwengu haukumtambua. Sasa utamtambuaje?
Amina.
Uliwahi kumuona?
Hapana.
Utamtambuaje? Uliwahi kumjua? Ndio maana kwamba ilikuwa ni ngumu ulimwengu kumjua Yesu. Ndivyo hata mpaka sasa. Sasa wale aliyojifunua kwao ndio hao sasa wanatufunulia na sisi.
Amina.
Amen.
Amina.
Amina.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Amina.
Sasa kama ukubaliani na mitume wa Yesu, hiyo siri itakuwa imefichwa. Au utamjua Mungu ni nani?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa ndio tukirudi angalia Wakorinto, angalia Korinto, Korinto wa kwanza sura ya pili. Wakorinto, Korinto wa kwanza sura ya pili. Angalia mstari wa kwanza. Unasema, basi ndugu zangu, mimi nalipokuja kwenu, mimi nilipokuja kwenu, Mtume Paulo anasema, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima, yaani kwa kujifanya yeye anajua sana kusema.
Amina.
Kuna watu wanajifanya wanajua sana kusema, wanajua sana kuongea, haya hawajui kitu.
Amina.
Amen.
Amina.
Kuna mtu anamkuta anafundisha na hubiri na watu wanampigia makelele na kushangilia, lakini urudi undani, mwambie Mungu wako ni nani?
Anakuambia aliyo juu nani?
Unaona sasa?
Amina.
Kwa hiyo anasema mimi sikuja kama hao ambao wingi wa maneno wala kwa hekima, yaani kwa kutumia ile elimu ya dunia.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa angalia mstari wa 4. Au ile mstari, ngoja tuendelee mstari wa pili. Anasema hivi, maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo. Unaona kwamba hakuna kitu ambacho alichokuwa nakijua kwamba aseme na watu zaidi ya Yesu
Amina.
Kristo.
maana ndiye huyu aliyefunuliwa.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Naye amesulubiwa. Nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu. Sasa leo kuna watu wa kazi yao ni kushawishi akili tu za watu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Si unamjua mtu mshawishi? Eh?
Ndio.
Mtu mshawishi ni mtu aina gani? Eh?
Mjanja.
Mjanja mjanja. Anaifanya anajua Mungu, anaifanya anajua hiki, anajua hiki. Yaani ili tu watu, ili awapate watu. Ndivyo walivyo leo wahubiri wengi. Hawapeleki ukweli kwa watu wakajua ukweli. Mtu anaweza kukaa katika huduma, katika kanisa, kwenye kusanyiko la watu hao, kwenye hilo kundi, miaka mpaka anazeeka. Ukweli hajui?
Ajui.
Hajui. Yeye anafikiri anajua kuomba, anajua kukemea, ndio anafikiri ndio anafahamu. Unaweza ukaomba, unaweza ukakemea, hata na mapepo yakatoka. Na bahati mbaya sasa ukemee kwa jina lako, unakemea kwa jina la nani?
La Yesu.
Kwa hiyo mapepo yatakuwa yanamkimbia Yesu. Na kwa kuwa utakuwa una imani kwamba unaamini kwa Yesu, mapepo yatafanyaje?
Yanatoka.
Ndio maana yake. Lakini ukawa umeshawishika tu, yani una mambo ya juu juu, sio undani. Maana siri ni kitu cha nini? Cha ndani kilichofichama. Sasa angalia mstari wa Wa nne nasema, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Tano nasema, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za nani?
Za Mungu.
Umeona hapo kwamba kuna watu wapo sawa, wana imani, lakini imani yao ipo kwenye hekima za wanadamu. Haleluya.
Amina.
Si katika Roho na si katika nguvu za kimungu.
Amina.
Hebu tujue kwa kifupi, imani iliyo katika hekima ya wanadamu ni imani gani? Eh? Ni imani gani? Imani chanzo chake ni nini?
Kusikia.
Si ndio? Imani chanzo chake ni kusikia, si ndio?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Aha. Sasa tuangalie hao wanadamu ambao imani yao ipo katika hekima za wanadamu. Tuangalie Marko sura ya 7. Fungua Marko. Marko sura ya 7. Marko sura ya 7 au Mathayo sura ya 15. Ngoja tuanze na Mathayo 15. Nyuma ya Marko, Mathayo 15 au mwanzo wa Marko. Mathayo 15. Inasemaje? Mstari wa 8 au anzia mstari wa 7.
Amina.
Tumeiona? Unasema, enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao, sikiliza, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Hawa ndio wapo kwenye hekima ya kibinadamu, yaani mafundisho. Ukumbuke chanzo cha imani ni kusikia. Sasa hao wanaofundishwa si wanasikia, lakini hao wanaosikia ni mafundisho yanayotokana na hekima ya wanadamu, yaani mambo waliojitungia wenyewe. Unaona?
Amina.
Sasa huyu mtu anadhani kwamba anamwabudu Mungu, kumbe anaabudu katika mambo ambayo mwanadamu amejitungia. Sasa yule anayesikia na akayaamini akadhani yani mambo ya nani?
Ya Mungu.
Mambo ya Mungu. Sasa mtu huyo atakuwa anamwabudu Mungu kwa mdomo,
Amina.
lakini moyoni amekaa mbali.
Naye.
Kwa nini? Moyoni hana neno lake, ana mafundisho moyoni, ana mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu ndio ameyapokea.
Amina.
Amen.
Amen.
Si tunaangalia hata kwenye ibada za watu, si tunaona huko?
Ndio.
Eh? Si tunaona ibada zao, tunaona mafundisho yao, si tunaona sasa hayo wanayofanya, rudi kwenye maandiko.
Amina.
Unaona?
Amina.
Maana Biblia inasema chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ni neno la Kristo peke yake ndio linalomfanya mtu awe na imani yenye uhakika.
Amina.
Kinyume cha hapo, mtu huyo atakuwa na imani imdanganyayo, hata tarajia kile alichofundishwa, kwa sababu kimetokana na maagizo ya wanadamu, atapotea.
Wanadamu. Amina.
Amen.
Amen.
Kwa sababu neno la Kristo ndio linaloleta uzima ndani yetu. Neno la Kristo ndio linaleta ukweli.
Amen.
Neno la Kristo ndio linaleta uhakika.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Sasa mengi ambayo wanayafundisha leo, ukirudi kwenye maandiko hayapo. Krismasi tafuta ipo?
Haipo.
Valentine Day hamna.
Wapi walikobatiza watoto mitume wa Yesu utawaona?
Hamna.
Hakuna. Si ndio?
Kweli kabisa.
Viko vingi mengi. Leo watu wanataabika na mwaka mpya. Biblia imefundisha tusherekee.
Hamna.
Hakuna. Kwa nini? Kwa sababu mwaka mpya ni siku zilizokuwa ziko hasa miungu, hasa mataifa ya wapagani walikuwa ni siku ya kwenda kukamilisha matambiko na ibada za miungu yao.
Amina.
Amina.
Amen.
Mambo ya mwezi mpya ni hivyo hivyo. Mambo ya mwandamo wa mwezi Mungu aliyakataa. Amen.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amina.
Hakuna. Agano Jipya halina mwandamo wa mwezi, halina mwezi mpya, halina mwaka mpya, halina Krismasi, halina sikukuu yoyote, haipo.
Hata ya kuzaliwa. Kweli kabisa baba.
Amina.
Haipo. Kwa sababu hivi kanisa ni mtu aliyemwamini Yesu.
Amina.
Amina.
Sasa mtu huyo lazima awe na maneno ya Yesu. Amen.
Amen.
Lakini kama mtu au kusanyiko au kundi linajikusanyisha, linakusanyika pamoja, lakini hicho wanachojikusanyikia, wanachotabikia, wanachofundishwa hapo hakijatoka katika kinywa cha Kristo, wala mitume wa Yesu hawajafundisha. Hicho kitu ni mafundisho ya wanadamu, ni hekima ya wanadamu.
Ya wanadamu.
Ndio maana mtume anafundisha, anakuambia ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu.
Amina.
Haleluya.
Amen. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kila kitu lazima andiko lionyeshe, lithibitishe. Na ili andiko likuthibitishe na lipate uhakika. Amen.
Amina.
Lazima urudi kwenye mafundisho ya mitume wa Yesu kule, bila kuja kwenye mitume, mafundisho kwenye mitume wa Yesu, hicho kinachofundishwa, hicho kinachoaminiwa, hicho kinachofuatwa, hicho kinachosherekewa, hicho kinacho, kama mitume wa Yesu hawajakifundisha, hiyo ni roho nyingi, ni roho nyingine hiyo.
Nyingine.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Maana hiyo siri iliyofichwa walifunuliwa mitume wa nani?
Wa Yesu.
Ndio waliofunuliwa. Maana vizazi vingine vyote hawakujulishwa, bali walifunuliwa mitume wake watakatifu na manabii wake zamani hizi katika roho, ili mataifa tuwe na urithi mmoja na mitume wa Yesu.
Amina.
Amina.
Sasa mitume wa Yesu wamefundisha vingine, alafu wewe ni Mkristo una mafundisho, sasa utakuwa mrithi mmoja?
Hapana.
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 Unakuwa mkaidi.
Mrithi maana yake ni mtu, unajua urithi. Urithi maana yake ni kitu kile kilichokuwepo unakiendeleza. Amen.
Amina.
Amen.
Sasa leo angalia ulimwengu leo, wanaendeleza ubatizo kwa jina la Yesu?
Hapana.
Hapana.
Hawaendelezi. Amen.
Amina.
Wanaendeleza Mungu mmoja,
Hapana.
Hapana.
Mungu mwenye nafsi moja.
Hapana.
Wanaendeleza Mungu jina lake ni Yesu?
Hapana.
Hapana.
Hawaendelezi. Sasa rudi magoti yao wanapiga kwa nani?
Kwa Yesu.
Kwa miungu
Yaani unajikuta anaitwa Mkristo lakini magoti anapiga kwa miungu. Anaitwa Mkristo, jina la Yesu analipinga. Ukumbuke huyu mtu ndani yake iko roho nyingine.
nyingine.
Alifundishwa na watu wenye hekima ya nini? Ya kidunia, yani wajanja wajanja, wale washawishi wenye kuwa na maneno mengi.
Ya dunia.
Maana mshawishi, kumbuke, ana maneno matamu. Mshawishi ana maneno mazuri.
Unaingia kingi.
Ah, unaingia kingi, unaingia geji, wanasema wenyewe.
Unaingia kingi. Kweli kabisa.
Wana maneno yani maraini, matamu, mazuri. Unashawishi akili yako mpaka unasema huyu ndiye. Alafu yule mkweli anaonekana mwongo na yule mwongo anaonekana mkweli. Kwa hiyo watu wote wanaenda kwa huyo.
Amina.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kanisa ni lazima lifunuliwe siri, limjue Mungu wa kweli ni nani.
Amina.
Si ndio?
Ndiyo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haya. Twende, si tupo kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya pili.
Amina.
Hapa tuko.
Haya, twende mstari wa 6.
Wakorintho wa kwanza mstari wa pili.
Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 inasema, ukurasa 172 wa Biblia katika Agano Jipya. Umeiona? Inasema mstari wa 6, walakini ipo hekima tusemayo kati ya watakatifu. Walakini ipo hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii. Kwa hiyo kuna utofauti kwamba iko hekima ambayo inatakiwa isemwe kati ya wakamilifu. Ndio maana Paulo anasema nilipokuja kwenu na alikuja katika hali mstari wa 4 anasema, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na nguvu. Yaani kwamba Paulo anasema alipokuwa anakuja kwao, yaani alikuwa anaangalia namna ya kufundisha, asije akafundisha, unaona, asije akafundisha kitu sicho sahihi.
Amina.
Amen.
Amina.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Yaani msikiliza, kuhubiri, kufundisha au kuchunga kanisa,
Mm.
Yaani sio kitu cha kusema tu. Yaani unajua kuna watu wanatafuta udi na uvumba, awe mchungaji, awe mwinjilisti, awe mhubiri, wakati bado msingi wa imani hajui.
Kweli kabisa. Amina.
Amen.
Amina.
Amina.
Bado kile kipawa cha Roho kuingia ndani yake ili kiweze kuwapa watu ufahamu hakipo. Eti kwa sababu anajua kufunua Mathayo 1, Mathayo 2, Mathayo.
Anafosi.
Haleluya.
Amina.
Amina.
Haleluya. Hapana. Kwa hiyo hapa nakwambia, walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii, wanaobatilika. Ndio maana lazima kuwa una utofauti mkubwa. Wanaoitawala dunia ni watu gani? Unajua wanaoitawala dunia ni watu wa mwilini, watu wa kimwili ndio wanaoitawala dunia. Wewe mtu wa rohoni, wewe mtu wa rohoni, wewe mcha Mungu, mchaji wa Mungu mzuri, mtakatifu, dunia haiwezi kukupa watawale.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu dunia ili utawale uwe mchawi, unaona, uwe muongo, uwe
Mm.
Ndio.
mjanja mjanja, uwe mwizi, uwe mshirikina.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amina.
Ndio nguvu za utawala wa dunia. Uwe msomi, unaona, yaani umesoma, uwe una mali, unaona hiyo. Lakini wewe umetoka tu eti wewe katakatifu ambako hakana mali, hakana elimu, hawakupi.
Kweli, kweli kabisa.
Amina.
Kwa sababu tawala za dunia, watu hao humo ndani yake wanasimamiwa na majini, wanasimamiwa na kuloga, wanasimamiwa na Bwana Yesu apewe. Sasa uje wewe si utaharibu.
Amina.
Ndio maana Danieli wakamwambia huyu ni kumzuilia Mungu wake kwenda kuabudu, maana hata uchawi wetu hauna nafasi.
Kuabudu.
Amina.
Walimfungia.
Haleluya. Kila
Amen.
Amina.
tukituma majini kwake hayana nafasi.
Hayana nafasi.
Kila tukipiga kwa mfalme labda huyu mtu hakuna nafasi.
Anabadilika.
Kila mipango yetu yote inaharibiwa. Anayeharibu ni huyu huyu. Sasa kuweka sheria kumzuia, hakuna mtu anayeweza kuabudu Mungu yoyote yule. Tuone.
Anamkomesha.
Daniel akasema mimi hamwezi kunizuia.
Amina.
Kwenye nyumba yangu nitaabudu tu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Na ndiyo maana kama umeokoka, zama sana kumtafuta Bwana.
Amina.
Amina.
Zama kiroho kweli kweli, kwa sababu utajaribiwa, utatupiwa mapepo, utarogo kwenye njia panda, utarogo, watakuchukulia wewe umeanika nguo, unakuta nguo imepotea, haipo. Kumbe jamaa wenzako amekuchukulia na tunaenda kumkomeshea kwa mganga. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amina.
Lakini kama wewe ni mtakatifu, kama wewe kweli ni mtu wa kweli, Kristo yuko ndani, nguvu ya Roho iko ndani yako, watachoma ile nguo, watafukizia, watafanyaje? Wewe kesho upo unapeta, asubuhi unapeta, jioni unapeta, kazini unapeta. Huyu mtu mbona tulienda? Waende, wewe unaweza kumloga Mungu?
Haiwezi.
Amina.
Amina.
Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Haiwezekani. Biblia inasema Yaani kwa wewe mpaka Yesu awe ameruhusu. Na akiruhusu ujue kwamba hizo ni siku za wewe kuondoka duniani.
Amina.
Amen.
Amina.
Amina.
Bila kuruhusu hawafanikiwi. Hata sisi hapa tumerogwa sana tu hapa.
Tumerogwa sana kweli kabisa.
Tulikuwa tunaona vitu vingi tu hapo. Kulikuwa kuna mtu wa mkorosho pale alikuwa anakuja kufanya uchawi wao pale. Bwana Yesu apewe. Na Mungu sasa kafika wakati na mkorosho wenyewe ukakatika wote.
Ukapigwa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa
Amina.
Amen.
wanaingilia huku njia hii hapo, wanasema pale juu na hapo wanasema kule juu kule na huko wanasema kule juu. Lakini hapo walikuwa hawezi kusogea.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu mmoja alikuwa analetwa kwenye maombi hapa. Alikuwa analetwa kwenye maombi hapa tulipo hapa.
Mm.
Akiwa pale gerezani pale. Alitaka kuipindua gari pale. Gerezani hapo hapo kabla hajavuka daraja. Pepo likakataa likasema huko na kunipeleka nimeshakujua kuna moto kule siendi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jamaa ilibidi sasa wakae kwenye gari waamue kulinyamazisha. Ndio lilipopoa kidogo ndio wakamleta mpaka hapa. Kuja hapa akafunguliwa.
Amina.
Wanajua. Wanakujua wewe.
Amina.
Wanakufahamu wewe.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wewe ndio una siri. Amen.
Amina.
Usirudi nyuma.
Amina.
Tafuta ukweli, kana ukweli.
Amina.
Amen.
Amen.
Amina.
Kama vile Yohana aliwaambia, huyu ndiye niliwaambia habari zake, si ndio? Na wewe
Amen.
Amina.
uwaambie watu kwamba kweli huyu ndiye anayekuambia habari zake ni kweli. Kwa ni vizuri maandiko kuyazingatia, kuyashika maandiko ili udumu. Na ingoja, siri ya kufahamu maandiko ni kitu gani? Ni hivi, ni kusoma maandiko. Yaani kwanza kusikiliza kinacho, kwa sababu unaweza kusoma usielewe. Ni yule anayefundisha na kuhubiri, msikilize anachofundisha.
Mm.
Alafu wewe uzame tena uende kwenye maandiko, usome mara kwa mara, lakini pia uwe unatoa neno mdomoni mwako, wewe unasema, wewe unatoa lile neno, lile neno linapokuwa halitoki, ni rahisi lile neno kuvia ndani.
Mm.
Kwa hiyo inapotoka lile neno, linazidi kufanyaje? Linazidi kufanyaje?
Kuongezeka.
Yaani linatoka na kuingia, linatoka na kuingia. Lakini kama limeingia litakuwa limelala tu. Yaani kama litakuwa linatoka kwa linatoka, linaingia, linatoka, linaingia, linatoka, linaingia. Ndio unaelewa. Kama usemi neno, lile neno ndani halifanyi kazi. Si ndio?
Ndiyo.
Sasa na kitu ulichojifunza. Kitu ulichojifunza sababu yake lazima, yani unaanza kwenye wanaita nini? Kwenye nadharia, sawa?
Mm.
Alafu unaenda kwenye nini?
Vitendo
Sasa kama utabaki kwenye nadharia peke yake, uende kwenye vitendo, kile ulichojifunza kinafanyaje?
kinapotea.
Kinafifia.
Kinafifia.
Ah, kwa ina maana hilo neno unaitoa kwa njia ya maombi au unamfundisha mtu?
Unatoa kufundisha mtu kusema na mtu mwingine.
Amina.
Aha.
Amen.
Yaani kama usemi basi kingine hakiwezi kikaja. Au kama kikaja kinarundikana kama mtu mlafi anayekula ugali unajaa tu, unajaa tu.
Amina.
Amina.
Amina, mbarikiwe.
Amina.
Amina.
Sasa mchungaji, samahani, nilikuwa naomba niulize, kuna kitu sijaelewa. Ni hivi, nilikuwa naomba unionyeshe kipengele kwenye Biblia kinachosema kuwa sikukuu za Pasaka, si ndio? Za nini? Valentine Day, sijui huwezi nini.
Hizo hazipo. Valentine hizo ni za kidunia.
Ah.
Yaani kwenye Biblia sikukuu zilizokuwepo kwenye Biblia ni sikukuu kama 6 ama 6.
Mhm.
Na hasa zipo kwenye Agano la Kale tu. Kwenye Agano Jipya hakuna sikukuu isipokuwa ni ile iliyokuwa inakazwa tu na Wayahudi ambayo ni ya Pasaka.
Basi.
Basi. Lakini sikukuu zingine zilikuwa kwenye Agano la Kale, kulikuwa na sikukuu Sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu ambayo ndiyo Pasaka. Kulikuwa kuna sikukuu ya Pentekoste ambayo ni sikukuu ya mavuno. Haya, kulikuwa kuna sikukuu ya mwezi mpya, mwandamo wa mwezi. Alafu kulikuwa kuna sikukuu ya mwaka mpya. Ilikuwa inafanyika mwezi wa saba. Kwa Kiebrania ilikuwa inaitwa Ethanim, ambayo maana yake ilikuwa ni kutakasa mwaka huo. Na sikukuu ya mwezi mpya ambayo ni mwandamo wa mwezi ilikuwa ni sikukuu ya kutakasa mwezi mpya, yaani kutakasa mwezi huo. Unaona? Alafu kulikuwa kuna sikukuu ya kutabaruku hekalu. Unaona, yaani kulitakasa hekalu. Unaona?
Amina.
Haya, kulikuwa kuna sikukuu ni kama tano ambazo ndio wana wa Israeli walikuwa wanazifanya katika Mambo ya Walawi 23 imezungumzia Mambo ya Walawi 23. Ndio unazipata hizo sikukuu. Hiyo sikukuu ya mavuno ndio ilikuwa inaitwa Pentekoste. Kianzia 23:4 inazungumzia hizo sikukuu. Lakini mbele walivyoendelea, kwa sababu sheria ilikuwepo katika hizo sikukuu, Mungu aliwaambia wakusanyike katika hizo siku ya sikukuu hizo, kuwe na makusanyiko matakatifu. Lakini mbele walivyoendelea, kadri kile walivyoenda kukusanyika, walikuwa wanafanya vitu vya unajisi kama unavyoona leo wanavyofanya kwenye sikukuu. Huwa kuna mambo ya ajabu ajabu, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo agano kufikia siku za Nabii Isaya akaja akazikataa sikukuu zote zile za Waisraeli alizikataa. Ukaja kwa Nabii Amos akakataa. Kaja kwa Nabii Hosea akakataa. Yaani akazidi kuwakatalia. Kwa alipokuja kuweka agano jipya, Alipokuja kuweka agano jipya kwamba wao wakawa wanaendeleza na zile kawaida, lakini Mungu alikuwa ameshazikataa zile sikukuu.
Amina.
Hata hii Pasaka wanayosherehekea leo duniani kote hiyo, ni Pasaka yenye mfumo wa Wakatoliki, sio Pasaka yenye mfumo wa maandiko. Kwa sababu Pasaka sio sikukuu ya Wakristo. Pasaka ni sikukuu ya Wayahudi ambayo Kristo alipozaliwa, kama maana alizaliwa chini ya sheria ya Kiyahudi. Kwa hiyo yeye alifanya kama aliowakuta wanafanya, lakini utofauti wa Yesu alipokuwepo katika mwili alikuwa hali akichangamana na wale wengine, yeye alikuwa pamoja na wanafunzi wake tu. Lakini mwishoni akaja akasema hata ila tena Pasaka hiyo au mzao wa mzabibu. Kwa hiyo kanisa sasa likawa linakula kitu kinachoitwa meza ya Bwana. Unaona hiyo? Kwa hiyo hivyo vitu kwa mfano Christmas hiyo haipo tena, hivyo kabisa haipo hata kwenye maandiko. Ni kitu kilichoingizwa tu, zile hekima za wanadamu. Kwa sababu Mungu hata ufanye kitu kizuri cha namna gani machoni pako wewe, lakini kama hakikuruhusiwa na yeye ukifanya, ni ibada ya sanamu. Sawa? Yaani chochote ambacho kwamba mtu unakifanya kwa minajili kwamba hiki kwamba unafanya katika Mungu, sawa?
Lakini kama hakina maandiko ambayo wewe yamekuruhusu ufanye kile kitu, kwa hiyo wewe unayekifanya hicho kitu kwako inakuwa ni ibada ya nini?
Ya sanamu.
Yaani Mungu anakuona unafanya ibada ya sanamu kwa sababu huna uhalali wa wewe kukifanya hicho. Kama sikukuu za marehemu wote.
Ndio.
Marehemu anasherehekea sikukuu. Shakufa.
Anasherehekea mifupa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyo umeandika hiyo?
Eh, nimeandika.
Alafu andika Isaya 1 mstari wa 14. Isaya 1 mstari wa 13 mpaka 14. Alafu ukisha andika Isaya 1 mstari wa 13 mpaka 14. Alafu andika Hosea sura ya 2 mstari wa 11. Alafu andika Amosi sura ya 5 mstari wa 22, 21 mpaka mstari wa 23. Ndio nakuelezea hizo sikukuu. Sawa eh? Umeshaandika?
Amina.
Andika tu wewe, mimi nakutajia andiko, utaenda kusoma mwenyewe nyumbani, maana tunafunga. Hiyo hatutasoma, mimi nakutajia zilivyo. Sitakusomea.
Amina.
Umeandika? Hayo maandiko matatu nikutajia.
Umesema Isaya?
Isaya 1 mstari wa 13 na wa 14.
Isaya 1
13, 1, 13 mpaka 14.
14.
Andika. Andika Hosea sura ya 2.
Hosea
sura ya 2. Mstari wa 11.
Mstari wa 11
mpaka 12. Andika Amosi sura ya 5 mstari wa 21 mpaka 23.
23.
Haya, andika sasa kwenye Agano Jipya sasa. Andika Kolosai 2:16.
Kolosai 2
Sura ya 2 mstari wa 16 mpaka 20. Ikiwezekana fika mpaka 23 wa mwisho kabisa. Alafu andika Galatia sura ya 4. Galatia sura ya 4 mstari wa 8 mpaka mstari wa 11. Basi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kolosai inasema hivi, mtu asiwahukumu kwa sikukuu. 16 inasema, basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Mnaona hayo? Yaani yeye Mungu alishayafanyaje? Ashakata Sabato yenyewe alishaikataa. Kwa hiyo mtu asihukumu kwa sababu wewe ushiki Sabato.
Amina.
Mtu asihukumu kwa sababu wewe ushiki mwandamo wa mwezi.
Amina.
Mtu asihukumu kwa sababu ya vyakula, sababu wewe huli hiki, unatakiwa usile hiki, unatakiwa usile hiki. Unaona hiyo?
Amina.
Maana kuna wengine wamefundishwa kifulani wasile, si ndio?
Ndio.
Sisi tunakula
Vyote.
Vyote tunakula kasoro nyama ya mwanadamu tu.
Na paka.
Kasoro nyama ya mwanadamu tu, lakini hata wachawi si wanakula. Lakini yani kasoro nyama ya mwanadamu tu.
Lakini vitu vingine vyote unaweza kufanyaje?
Kula.
Kula. Kwa mfano Mchina anakula jongoo, si ndio? Kwa wewe, kwa sababu mazingira yako si ya kula jongoo, unamwona Lakini je, haishi kama wewe?
Namuona mchafu. Anaishi.
Eh? Yaani sisi tunakula vyote, chakula kinachoitwa chakula na vinywaji vile ambavyo halali safi. Unajua pombe sio kinywaji, pombe ni kileo.
Kweli kabisa.
Haleluya.
Amina.
Maana vinywaji vingine ni sumu. Kwa sisi tunakula, kwa hiyo mtu akamwambia, mbona wewe hauli? Kwa nini unakula kambale? Kwa nini unakula nguruwe? Kwa nini unakula sungura? Kwa nini? Ah ah. Amen. Mtu asikuhukumu kwa hivyo unakula Vyote.
Vyote.
Asikuhukumu. Kwa hiyo mambo ya sikukuu, mambo ya nini, miandamo ya mwezi. Sasa wewe angalia. Ukisoma haya maneno nilikutajia, utakuta kule Mungu Sabato alizikataa, miandamo ya mwezi alikataa, hizo sikukuu alizikataa, za nini alizikataa, yote maandiko hayo. Lakini leo kwenye Agano Jipya unakuta watu wamejichukulia makundi makundi. Liko kundi linashika Sabato, sawa? Liko kundi linashika mwandamo wa mwezi. Unaona hiyo? Liko kundi linashika Pasaka. Kwa mfano wa Sabato wanashika Sabato, lakini Pasaka hawashiki. Umeelewa hivyo?
Ndio.
Haya, kuna wengine wanashika miandamo wa mwezi, kwa mfano Muislamu. Yeye ameshika mwandamo wa mwezi, lakini Pasaka hashiki. Sabato hashiki. Unaona? Lakini Mkatoliki anashika Pasaka. Sawa? Sabato Mwandamo wa mwezi
Hashiki. Hashiki.
Amina.
Amina.
Kwa mchungaji, kwa mfano sisi ambao tuliokoka, hatuna unajisi wa vyakula.
Sisi Biblia inasema vyakula vyote. Yaani isipokuwa unajisi wa vyakula ni vile vinavyotolewa kwenye ibada za sanamu. Kama vyakula vinavyopikwa kwa ajili ya kuadhimisha marehemu waliokufa, sikukuu za wafu, vile hautakiwi kula. Sisi hatuna unajisi kwenye chakula.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen. Biblia inasema hakuna kilicho najisi katika walio safi.
Amina.
Tito 1:15 na 16. Hakuna kilicho najisi katika walio safi. Basi tuahirishe Bwana.
Amina.
Amen.
Amen.
Basi tuombe, tumshukuru Mungu, tuahirishe. Mungu, tunakushukuru wewe ambaye Bwana umetupa siku hii. Tunalibariki jina lako kuu, jina lako lipitalo majina yote. Wewe umetuhekimisha ili imani yetu isiwe katika hekima ya wanadamu, maana wanadamu wanafundishana wenyewe kwa wenyewe na wanayakataa yale yanayotoka kwa Mungu, na yale ambayo Bwana uliyoyadhihirisha wanayasukumia mbali. Bwana, tufanye mioyo yetu tukuelekee wewe katika neno, ili Roho wako atufundishapo tuyajue na kuyashika hayo, ili tukajitenge mbali na kawaida za ulimwengu huu. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu umetupa heshima. Asante kutuleta mbele za madhabahu yako Bwana. Basi hata sasa tunakutegemea wewe, tufunulie akili zetu ziweze kuelewa maandiko siku zote, ili ya kwamba tusiwe watumwa wa ulimwengu huu, bali ulimwengu ukatiishwe chini ya miguu yetu kwa jina la Yesu, ili hekima yako Mungu ambayo Bwana ipitayo akili zetu wote iweze kumhifadhi kila mmoja wake, kama ambavyo umesema, hekima niwapayo mimi ulimwengu hautaweza kuiweza. Ndivyo ambavyo tunaomba Bwana Yesu tufundishe, ili tuhekimike, tuweze kujua tulioitiwa, tuweze kujua yale ambayo makusudi yako kwa ajili yetu. Maana ulimwengu umepotoka, ulimwengu umeenda kinyume cha njia za Bwana, wamegeukia upande, wameenda katika mafundisho ya wanadamu, manabii wa uongo ambao shetani amewapandikiza, amewafunika vazi kama ni Wakristo, lakini kumbe ni Wakristo kwa nje, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Kwa Kwa jina la Yesu tunakataa roho ya mbwa mwitu, kwa jina la Yesu tunakataa roho ya kuvaa ngozi ya kondoo, kwa jina la Yesu. Lakini Bwana, tunataka kila mmoja akapate kumvaa Kristo kwa jina la Yesu, ili asifuatishe namna ya mwili, namna ya ulimwengu, namna ya dunia hii. Kwa jina la Yesu nakushukuru Mungu wangu, hata nami kunifundisha kuyajua haya. Liinuliwe jina lako, libarikiwe jina lako. Sasa tunaahirisha yote, tunapotoka Mungu wetu, usituache, usitupungukie. Hakika ya kwamba wakati mwingine shetani anasikia tunayoyanena, akatengeneza visasi, akatengeneza roho za kutuwinda na kutuvizia, yamkini hata kwenye makazi yetu, usiku wa manane, kwenye majumba yetu, kwenye vyumba vyetu lalapo. Lakini Bwana amesema hakika wewe utakuwa makuta yetu ya moto, utatufunika na utatufanya.